Karibu sana mtazamaji kwa channel yako hapa Constable Kenya TV, make sure na subscribe na share ndio wa kwanza kutazama video zetu zingine. Naam, kuna mwanadada ambaye anaishi ughaibuni pande za Japan ambaye amekuwa akitukana rais sana. Video zake zimetembea sana upande wa TikTok, kila mmoja nafikiri ashaziona na pia nilikuwa nikizipost hapo nyuma nyuma. Naam, akimtukana Rais Samia Suluhu na kusema kuwa uongozi wake basi haufai na anamtaka wakaweze kutoka madarakani haraka iwezekanavyo, na pia alikuwa akimtukana Kikwete ambao wote ni wanachama wa CCM na CCM yote kwa ujumla, basi anasema haitakikani na hataki viongozi wao wakaweze kuendelea na uongozi wa Tanzania na akaweze kumwachilia Tundu Lissu na uhalifu wote ambao unafanyika pande za Tanzania basi ukaweze kusimama haraka iwezekanavyo. Naam, basi kuna jamaa amejitokeza na kumwambia kuwa basi haifai vile anavyomtukana rais, na kumbuke ya kuwa akitukana namna hiyo basi nyumbani ni Tanzania na iko siku atarudi pande za Tanzania. Je, itakuwaje? Na pia asisahau ya kuwa anaweza kudipotiwa pande za Japani kwenye anakaa, na pia ajue ya kuwa kuna family pande za Tanzania na anahatarisha maisha ya wale familia yake ambaye iko pande za Tanzania. Na pia Chief Goodlove amejitokeza na kusema ya kuwa kuandamana basi watu wasiandamane, na kama ni kuandamana basi yule mwenye anakuambia akaweze kuandamana basi uhakikishe familia yake yote iko hapo nayo wanaandamana. Manake usisahau ya kuwa chama cha Chadema kilijitokeza na wakasema ya kuwa basi wataandaa maandamano makubwa pande za Tanzania ili kura ambazo zinaweza zitafanyika hapo mwezi wa 10 basi zisiweze kufanyika, na mpaka reforms zikaweze kufanyika ndio kura zikaweze kufanywa pande za Tanzania. Hizi hapa video kadhaa na kuwekea, make sure unatizama, lakini kabla hujamaliza na kuomba tafadhali ukaweze kusubscribe ndio ukaweze kuwa kwanza kutizama video zetu zingine.
Kwa Watanzania wenzangu ambao tunaishi hizi nchi za nje, Canada, Marekani, Europe, popote pale, msifate mikumbo ya waliotangulia mkaanza kutukana serikali yenu ya Tanzania, viongozi, mkaanza kutukana kila kitu kwa kuhisi kwamba mna haki sana ya kuongea kila mnachotaka kwa sababu mpo mbali na Tanzania. Wengine tunawajua hamna makaratasi, mkidipotiwa, mkifeli kesi, msipopata hivyo vibali vya kuishi huku, mtafanyeje? Mimi nadhani kuna namna ya hekima ambayo unaweza ukaportray ujumbe wako ukasikilizwa, ama ukatoa maoni yako, ama ukapendekeza maoni yako kuliko kutumia matusi. Namuona dada mmoja anajiachia matusi kibao, matusi mengi. Mmesahau mna familia zenu nyumbani, mna ndugu zenu huko nyumbani, mmesahau hivyo vyote. All for what? Kutaka kuonekana wewe ni mzalendo sana. Kutaka kuonekana sijajua, but bora amani yako. Sisi tupo huku, nguvu tulionayo ni maneno, wanaoteseka ni ulioacha kule. Msijitutumue sana, msijitutumue sana. Hakuna Mtanzania ambaye yupo huku ambaye katika akili yake hawazi kurudi nyumbani. Likizo mnaendaga, mnaendaga kutembelea ndugu zenu na familia zenu. Why put them in a lot of danger, in a lot of problems? Kuna namna mtu unaweza ukatoa maoni yako bila kukashifu, bila kutukana, bila kukejeli, ama bila kutumia lugha chafu. Hayo ndio mapendekezo yangu. Sisemi kwamba msiongee, nachosema ni kwamba kuna namna bora ya kufikisha ujumbe ambayo inajulikana. Huu uhuru tulionao huku usikupumbaze ukafikiri kwamba unaweza ukafanya chochote unachokitaka, unaweza ukatukana unavyotaka. Kuweni na mipaka. Kuweni na mipaka. Msitumie vibaya social media. Msiwaige wale watoto wa jirani pale ambao hawana adabu. Msiwaige wale. Wao wenyewe wana majanga kibao pale. Tangu wameanza kupiga kelele wale. Yote wanayoyapigia kelele, lipi lililobadilika hata moja? Lipi lililobadilika hata moja? Niambieni.
Imagine Samia anapambana na akaunti zangu Tanzania wasizione na Kikwete wake. Hey. Simu zinauzwa, akaunti unaweza kufungua, mkibloko Tanzania wasione, nchi zingine waone, wanarushiana. Thank you. Mupo akaunti tafungua nyingi kukusema wewe Samia hatukutaki na bwanako Kikwete. Sasa hivi ndio rais anajifanya naenda huko, anajifanya naenda huko, anajifanya naenda huko. Hatuwataki, hatuwataki tena. Ndiyo nasema mimi. Samia kumanyoko.
ロシア人大体海外で買って忘れる。
Namnyoko.
Samia kumara mamako.
Samia. Kro manko.
Kumara mamako.
Koala no manko.
We Samia kumara mamako.
使ってね。
Yes, Samia koala no manko.
裏に車とって書いてあるけど、また字がちっちゃいけど。
Unafirwa na Kikwete.
オーナーのフィゲロアラテ。
確かに。まあでもね、持って帰るにはちょうどいいサイズなんですかね。
そうそうそう、なんとなくどこ行ってきたのって、あ、こんなお店あるんだ、って思ったら。
うん。結構いきます。
Jamani.
やばいやばいね。
Jamani. Huyu ni rafiki yangu.
ウニアラキャンゴ。
I say my friend. Huyu ni rafiki yangu.
ウニアスランゴ。
山倉プロデューサーが
Say Samia.
サミヤ、サミヤ、サミヤ。
提示したブラウンカバーを忘れない。
Kumara mamako.
クマララマン。
で、秋田犬がいたって。
Unatomba
オナト。
na Kikwete.
忘れない。
秋田犬に、アフリカ
ナイクエテ。
Kikwete anakufila.
人が秋田犬にマーキングされて、狙われそうだって、アフリカ人が怒った夜みたいな。
アナコフィーラ。
って言ったけど、なかなか秋田犬もちょっとだったら食うんだけど、ちょっとアフリカの色は食えなかったみたいな。そういう絵面。
Kumanyoko katika kuniua na kuoa.
え、何言ってんの？え、何何何？
Say fuck you.
お 似合いじゃん。
セルフラキオ。
二人でなんかもう本当に来るよ。両手もんざ。
Hao waliokamatwa na kula, msiwaangalie, msiwasikilize.
あ、さっきの動画なかったことになってる。
To focus kwa Tundu Lissu.
なかったこと。早口で、それだからなしになる。
Wale wametengenezwa. Wametengenezwa ionekane wanahesabu.
早口やりたくなってきた、また。
Niko mnaona pale.
こういう とこさらっとやるからね。俺もた ま に映っちゃうともっと 喋ってて、俺 も映ってたくねえやと思う。
Kwa hiyo msiwe huko wala msisikilize, mfanye nini? To focus wamwachie Tundu Lissu.
さっきのなかったことに。
そういうとこ来る よ、だ からもう。
Tundu Lissu hana kosa.
口調でわかるわ。
今リセットしよ
言葉はわかん ないけど。
Kikwete anajua Tundu Lissu ana kosa.
う。な んとなくわかるよ。
Samia anajua Tundu Lissu ana
すごい 流 暢に
さっき
kosa.
喋ってる。
の余興だから、普通 に切り替えたら、アナウンサーそういうのわかるでしょ。
Hivyo vitu wanaofanya hapo kwenye nani sio poa kabisa. Sio poa kabisa.
わかります。なんとなく喋り口調で今。
本能で。
Mumwachie, mumwachie, mumwachie.
わかる。もうそういうとこめっちゃ笑えるもん。
Sawa, mumwachie.
ハーフしてやろうかな。
もう普通に俺と打ち合わせでパッとスイッチ入れてやるから。
Mumwachie.
Mimi binafsi kwenye swala la kuandamana hiyo tarehe ngapi, usiondoke hapo, usiscroll, nataka nikupe fact. Mimi siko upande wowote, lakini kitu ambacho ningependa kukwambia kwamba ukiona mtu anakushawishi ufanye kitu fulani, hakikisha yeye ni yuko mstari wa mbele anafanya hicho kitu. Mtu ikitokea anakwambia unatakiwa kuandamana, hakikisha familia yake, au kama ni baba ana watoto, ana mke, hakikisha mke wake na watoto wake wako kipaumbele, yani wao ndo wako mstari wa mbele. Katika ule mstari wa kwanza wao ndo wamesimama pale mbele. Usije ukatumika wewe kuwa chambo ya watu wengine kwa manufaa yao binafsi, sio manufaa yako. Na usipende kukurupukia vitu ambavyo havina manufaa kwako. Yaani ukiona kitu unakifanya, hakikisha kina manufaa kwako, alafu hakikisha kwamba hicho unachokifanya, je, ni njia sahihi ya kutatua hilo tatizo lako? Watu wengi tumekuwa tukilishana sumu, tukiambiana mambo kwenye mitandao na nini. Mimi nimekuwa nikibezi kuambia watu watafute hela. Sitaki kabisa kuingilia mambo haya, lakini ninapoona watu wanaenda kuumia for no reason, lazima nizungumze. Kama wewe ni shabiki yangu, kama ni mtu ambaye huwa unafuatilia na kujua mimi huwa nakwambia nini ufanye kwenye maisha yako, unatakiwa kujua kitu kimoja. Cha kwanza, mtu muhimu kwenye maisha yako ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo angalia kwanza, je, ukienda kuandamana kuna faida utazipata? Kuna kitu utaingiza? Haya, je, ukipata tatizo au watu waliokuambia kwamba ukaandamane watakusaidia, watakuwepo pale kwa ajili yako? Kumbuka, hakuna mtu anayejali kuhusiana na wewe. Hakuna mtu yoyote Ambaye anajali, hata baba yako wala mama yako mzazi, hakuna anayejali sana kuhusiana na wewe. Itakapofika hatua ya mtu kujichagua yeye au wewe, atajichagua yeye tu. Kwa hiyo utakiwi kuyumbishwa na vitu ambavyo watu wanakuambia kwa manufaa yao binafsi. Ndio mwingine anaweza akakwambia ni kwa manufaa ya taifa au manufaa ya nini, lakini mimi binafsi kama ni shabiki yangu huwa unanifuatilia na unanitazama mara nyingi na umekuwa ukifuata na kuzungumza ninachokisema, nakupa fact. Kama utataka kushawishiwa au utaniona mimi nazingua, ndio kwa leo naweza nikawa nazingua of course, kwa sababu nimeingilia mambo ambayo hayanihusu, lakini kumbuka familia yako inakutegemea. Kabla hujaenda kuilaumu serikali au kumlaumu mtu kwenye maisha yako, maskini au watu ambao wamefeli kwenye maisha ndio wanatafutaga sababu ya kuwasingizia watu kwamba ndio waliowafelisha. Nisikilize, kufeli kwako kwenye maisha hakutokani na mtu mwingine, ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo kabla hujaenda kumlaumu mtu mwingine au kulaumu kitu, angalia kwanza wewe, je, unafanya vitu vinavyotakiwa? Wewe je, unajitafutia? Na kama unatafuta, kwa nini unakosa? Au unaona ni kipi ambacho hakiko sawa mpaka uende ukafanya haya? Unahisi ukifanya hayo, ndo what is next? Familia yako inakutegemea. Unaweza ukaamka kesho yake asubuhi ukajikuta mwingine umevunjika mguu, mwingine unaamka asubuhi uko jela, mwingine unaamka asubuhi uko wapi, kitu ambacho ungeweza kukiavoid. Kwa hiyo usitumike kwa manufaa ya watu wengine. Ukiamua kufanya kitu, fanya mwenyewe. Asitokee mtu akakwambia nenda kafanye hiki au tufanye hiki. No. Tumia akili yako ya kuzaliwa, jiongeze. Sijataka kuongea maneno mengi wala kuzungumzia vitu vingi kwa kina, lakini kama unataka kushawishiwa na mtu eti anakwambia twende tukaandamane, no. Mimi kwa upande wangu kama ni shabiki yangu, I'm sorry kama nimekukwaza, lakini nakupenda na ndio maana nakwambia ukweli. Kuna watu wengi wataogopa kuongea hili kwa sababu ya kushambuliwa, kutukanwa, kuonekana kama wako upande fulani. Mimi siko upande wowote. Mimi ni mtu ambaye nimenyooka tu, nafuata sheria zangu, natafuta mambo yangu. Mbona wengine wanatafuta wanapata, wewe unakosa wapi? Mbona wengine wana maisha tu mazuri, wewe unalalamika nini? Uenda ukakuta ndo kama hivyo unafuata mikumbo. Achana na kufuata mkumbo, mafanikio ni ya mtu mmoja mmoja. Sasa ukiendelea kufuata mikumbo, ukiendelea kufuata watu wanakuambia tufanye hiki, tufanye hiki, huko huko, kila sehemu upo, bro, utatumika vibaya sana. Utakuwa ni mtu ambaye unatumika kwa ajili ya manufaa ya watu wengine. Yaani ni mtu ambaye unakuwa unatumika kwa ajili ya kipato, wanapata watu wengine, wewe unatumika, unavunjika, unakosesha familia yako, unaipa, inakuwa ina stress kwa ajili ya mambo yako ya kijinga. Nisikilize. Uamuzi sahihi ni wa kuchukua. Chukua hii leo nakupa. Wajinga wataona kama nazingua, lakini wenye akili timamu watanielewa. Nasema hivi, mtu akikushawishi ukafanya kitu, hakikisha yeye yuko mstari wa mbele kukifanya, ili madhara yakianza yaanzie kwake. Lakini asikushawishi mtu amekaa nyumbani. Kwa mfano kama mimi hapa nimekaa nyumbani na kushawishi, oh, leo tuamke tumzungumzie mtu fulani. Unamzungumzia wewe huyo mtu hujui yuko wapi, unakuta mimi niko hapa. Naweza nikawa sasa hivi niko mkoani ndani ndani na kushawishi wewe ukaandamana, ambao unaenda kuandamana mjini, unapigwa wewe huko, mimi kule nimepona. Kwa hiyo tumia akili, usiyumbishwe na maneno ya kijinga, usije ukaumia kwa sababu ya mambo ya upumbavu. Sio tu kuumia kwa kupigwa, bali unaweza uka Siongei mengi, mimi nadhani nimemaliza. Wenye akili mtanielewa, ambao hamna akili nadhani hamtanielewa. Kata hiyo.